Naitwa Adam Lupatu, karibu kwenye Sober House TV. Mahitaji yamekuwa ni mengi sana kutoka katika vipindi vya mwisho ambavyo tumefanya, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza na wakiwa wanataka kujua ni dalili zipi zitaweza kujionyesha kwa mtu ili aweze kutambulika kwamba ameshaanza kutumia mihadarati au dawa za kulevya. Linapozungumzwa neno la dawa za kulevya katika jamii yoyote husika, watu wengi hupenda kufikiria kuwa heroin ndio dawa pekee ya kulevya. Lakini la hasha, si hivyo. Dawa za kulevya ziko nyingi sana, na dawa za kulevya kwa maelezo ya kitaaluma kabisa ni kemikali yoyote ambayo inaingia katika mwili wa binadamu na kubadilisha mfumo wake wa kufikiria wa kawaida. Ninapozungumza hivyo, maanake tutaweza kujumuisha vilevi vingi sana katika jamii yetu na katika maisha yetu ya kila siku kuwa dawa za kulevya. Kitaalamu, dawa za kulevya zimegawanyika katika makundi makuu matatu. Kuna class A type of drugs, class B type of drugs na class C type of drugs. Ninapozungumzia class A type of drugs, nazungumzia stimulant type of drugs. Ninapozungumzia class B type of drugs, nazungumzia depressant type of drugs. Na ninapozungumzia class C type of drugs, nazungumzia hallucinogen type of drugs. Katika kundi A la stimulant type of drugs, ama Kiswahili wanaita kundi la dawa za kulevya ambavyo huitwa vichangamshi. Humo ndani yake tunaweza kupata dawa za kulevya kama cocaine. Lakini pia kuna kundi B ambalo ni depressant, kwa lugha ya Kiswahili wanasema ni vipumbaza. Vipumbaza ndani yake kunapatikana dawa za kulevya kama heroin na pombe vile vile. Class C type of drugs ni vileta njozi ama hallucinogen. Ndani yake kunapatikana vidonge na bangi vile vile. Sasa kwa sababu dawa ya kulevya kitaalamu na wataalamu wameichambua kwamba ni kitu ambacho kinabadilisha mfumo wa fikra, kwa hiyo hutengeneza ugonjwa ambao unaitwa utegemezi ama uraibu. Uraibu ni ugonjwa kama jinsi alivyokuwa magonjwa mengine, lakini uko tofauti na magonjwa mengine, kwa sababu wanasema disease of addiction is an antisocial disease. Ugonjwa wa uraibu ni ugonjwa ambao unajitokeza ama kujidhihirisha uko kinyume na jamii. Katika mwendelezo wa maisha ya kila siku kuna nidhamu ya kila siku, kuna matukio ya kila siku ambayo wanajamii wengi hushiriki kwa pamoja, ama kuwe na furaha ama kuwe na karaha ndani yake. Kwa hiyo moja kati ya dalili kubwa sana ambazo zitaweza kuonyesha mtu ameshaanza kuingia katika matumizi ya dawa za kulevya na ameshaanza kuwa tegemezi ni kukosa ule muunganiko wa yeye na jamii husika. Tunaita social distancing ama social disconnection. Mtu anapoanza kutumia dawa za kulevya, mfumo wake wa kufikiria huwa tofauti na mfumo wa jamii husika. Kwa hiyo mara nyingi huwa hapendi kujichanganya na watu kwa sababu ya ule utofauti ambao unaendelea katika fikra zake. Kwa hiyo hiyo ni dalili moja kubwa sana ambayo tunaweza kujua mtu ameshaanza kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Katika maisha ya kila siku kuna matukio ambayo huunganisha watu kwa pamoja. Kuna maharusi, kuna misiba, kuna vitu vingi sana katika maisha ya kila siku ambavyo huleta watu pamoja. Mtu ambaye tayari ashaanza kutumia dawa za kulevya ni mtu ambaye anakosa shauku ya kushiriki matukio ya kawaida katika jamii. Ile hamu ya kawaida ya kuwa mwanajamii huondoka kwa sababu ya utofauti ambao umezalishwa na dawa za kulevya zenyewe. Kwa hiyo moja kati ya dalili nyingine vile vile ni ile antisocial, kuwa antisocial, kuwa tofauti, kujitenga, kuwa isolated. Wewe mwenyewe unajitenga, lakini inavyoendelea fikra zako zinakwambia wewe watu wanakutenga, lakini sio kweli. Wewe unajitenga wewe mwenyewe, ndipo watu wana follow pattern ya kule kujitenga kwako ambako tayari wewe ushaanza. Kitu kingine vile vile, kuwa na hasira za mara kwa mara au papo kwa hapo pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Hii ni dalili nyingine. Unaweza ukaambiwa kitu kidogo tu chenye kuleta mantiki na maana na tija ndani yake, lakini reaction yako ikawa kubwa kuliko ile content ambayo umeambiwa. Hii ni dalili mojawapo ya kuonyesha kwamba mtu tayari ashaanza kutumia dawa za kulevya na hufanya vile ili kuwaweka mbali watu wasigundue nini kinaendelea yeye katika maisha yake. Kwa sababu watu wengi wenye matatizo ya uraibu wanapenda kuishi a secret life kwa sababu ya kile kitu anachokifanya, hataki ile exposure ya kujulikana kwa kile kitu anachokifanya. Na hata mtu yoyote anapoanza kumuuliza hujitahidi kumpa maneno ambayo yatamweka yule mtu mbali na asije kumuuliza tena, kwa sababu atagundua nini kinaendelea ndani yake. Kwa hiyo ugonjwa wa uraibu ni ugonjwa mbaya sana, kwa Kwa sababu tunaona magonjwa mengine yote duniani huwa yanawatokea watu, lakini watu wanapata chance ya kujumuika na watu katika kuuguzana huo ugonjwa. Lakini ugonjwa wa uraibu kidogo uko tofauti na hayo magonjwa mengine, kwa sababu ni ugonjwa ambao una attract loneliness sana, upweke wa wewe mwenyewe kuendelea kuishi katika dunia ambayo tayari ushaitengeneza na dunia ambayo imepewa nguvu na dawa za kulevya ambazo unatumia. Kwa hiyo waraibu wengi hupenda kuishi maisha ya siri ama hupenda kuishi katika mzunguko wa watu ambao wanafanana nao tabia, kwa maana ya kwamba washirika wenzao ambao wanaendana tabia na wanatumia ulevi wa aina moja. Kwa hiyo hii hufanya mambo kuwa magumu sana kwa watu hawa kuishi katika jamii ya kawaida kwa kujumuika, na pia kama ni mwanafunzi tunaweza tukaona ile performance ya kawaida shuleni ikiwa ina drop down, kwa sababu dawa ya kulevya tayari ishamtengenezea creation ya dunia yake yeye mwenyewe inayoendelea katika akili yake. Tunaona watu wakikosa uadilifu, tunaona watu wakikosa ule weledi wa kila siku katika shughuli zao za kazi, za kijamii, za kawaida. Tumeona wana michezo wengi sana waliokuwa na vipaji na wameweza kushuka viwango vyao vya michezo kwa sababu ya matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo ile actual performance and normal performance ya kawaida katika maisha ya kijamii huanguka kurudi katika viwango duni kabisa kwa sababu ya matumizi ya dawa ya kulevya. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasema addiction is a disease that hijacks the brain. Uraibu ni ugonjwa ambao huteka nyara ubongo kwa kuamini ya kile unachokifikiria wewe kuwa sawa, hata kama kinakuwa kinaenda kinyume na jamii. Na pindi mtu akiambiwa kwamba hichi unachokifanya sio sawa, huweka defense mechanism ya kusema hiki ni sawa na kuhalalisha kile anachokifanya kuwa sawa. Inachukua muda sana mpaka mtu kuja kuuona ukweli wa matendo aliyokuwa anayafanya, na ukweli mwingi watu huja kuuona wanapoingia katika recovery program, wanapokuwa wameshaacha dawa za kulevya na kufanyia kazi mpangilio fulani ambao umetengenezwa kwa ajili ya watu wanao struggle na drug problem. Vitu vingi sana tunavizungumza kwenye jamii yetu ya kila siku, lakini dawa ya kulevya ni kitu ambacho jamii tunaona aibu sana kukizungumza. Na tumeona maisha yetu ya Kiafrika, watu wengi tuko uncomfortable kuzungumza kuhusu social issues ambazo zinaendelea katika jamii kwa kusema tunaona aibu au kwa sababu tunaona ni kinyume na maadili. Lakini vile ambavyo tunavyovionea aibu na vile ambavyo tunasema viko kinyume na maadili ndio vile vile ambavyo vinatuumiza. Kwa hiyo mimi nafikiria ni wakati wetu sasa, Tanzania yetu, kuzungumza kuhusu vitu vyote ambavyo vinatufanya tujisikie aibu ili tuweze kuvijua jinsi gani tunaweza kuvitatua, kwa sababu kadri tunavyozidi kuendelea kuviacha na kadri tunavyozidi kuendelea kuvionea aibu ndivyo kadri vinavyozidi kutuumiza. Say no to drugs. Pia ukitaka maelezo zaidi tunapatikana kwenye Instagram kwa kufungua Sober House TV. Asante.